Na mtazamaji, hatimaye muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ukiongozwa naye kinara wao Raila Amolo Odinga umeweza kutangaza siku ambayo wanataka mazungumzo ya makubaliano yaweze kung'oa nanga, huku wakiweza kumwekea deadline Rais William Ruto. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuweze kuendelea na taarifa hizi. Mazungumzo yatakayofuata yatawaleta pamoja watu wenye maoni mbalimbali, yakikuza hotuba yenye kujenga nchi. Msisitizo wa Azimio juu ya ufanisi unalingana na hamu yake ya kufanya maamuzi ya haraka na yenye ufahamu, huku ikitaka mazungumzo hayo yaweze kufanyika kabla ya Jumatatu hii ya wiki ijayo, huku wakimpatia Ruto deadline ya siku 30. Katika mazungumzo haya kila mzungumzaji atakuwa na fursa nyingi za kutoa maoni yake na hivyo kuendeleza hali ya ushirikiano ambayo inahimiza kubadilishana mawazo. Nikirejelea taarifa hiyo iliyosambazwa na gazeti la Nation, Azimio want talks to start on Monday and to stick to 30 days deadline. Hata hivyo, sasa hivi Azimio anawazia ajenda iliyoandaliwa vyema ambayo itashughulikia masuala muhimu na kuhakikisha kwamba hakuna kipengele muhimu kinachopuuzwa katika mazungumzo hayo. Azimio anaamini kwamba mazungumzo ya wazi na uwazi ni vipengele muhimu vya mchakato wa mazungumzo yenye mafanikio. Azimio anatafuta uamuzi wa haki na usiopendelea pande mmoja ambao utazingatia mahitaji ya pande zote mbili. Hata hivyo, anatarajia suluhu la kutosha ambalo litazingatia juhudi za kikundi na makubaliano yoyote yaliyofanywa wakati wa mazungumzo hayo kati ya Ruto na Raila. Muda wa siku 30 utaweza kufuata kikamilifu na Azimio ili kuzuia aina zote hizo za machafuko ili watu wa Kenya waone njia ya kusonga mbele juu ya kile kinachopaswa kufanywa. Mtazamaji, nahisi utazidi kupitwa na mengi kama bado haujaweza kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi kama hizi kwa utendeti.